Tikisa mikono namna hii, pepea mikono namna hii, ongeza vigeregere kwa Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tazame jirani yako, ukimwona alikuwa hajanyosha mkono ujue kuna hilizi kwenye makwapa. Haburudia tena, pepea mikono namna hii, piga kelele kwa Yesu. Haleluya! Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Salimie na wewe jirani yako, mwambie habari za jioni rafiki yangu, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Msalimie kwa Kiruga, kama ni Kihaya mkameshimwe, kama ni Kiha imani shimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Amen.
Mchapie Yesu makofi mengi. Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amen.
Sema na wewe nampenda.
Na mimi nampenda.
Leo ni siku ya nne ya mkutano hapa.
Ndio. Ndio.
Napenda niwakaribishe tena watu wote na hata wale mnaotusikiliza kupitia mitandao. Yesu yuko hapa. Tuko kijiji kimoja kinaitwa Kilamba kwenye maeneo ya Muleba, Bukoba, Kagera. Na tena leo ni siku ya Jumamosi, jioni iliyojawa uwepo wa Bwana, nguvu na mamlaka. Yesu ni mtawala, ni Bwana wa mabwana, mfalume wa falume, simba wa kabila la Yuda, anayeponya.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wale waliofika leo, kwa majina yangu ni yale yale, Mchungaji Japhet Zakaria, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Kwa majina mengine, bendera chuma, mlingoti chuma, gusaunate.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wachawi hapa wapo au hawapo?
Wapo.
Hivi tuwapige au tusiwapige?
Pigwe.
Wachawi wapigwe, majini yao yapigwe, viringe vyao vipigwe, majoka yao yapigwe, rada zao zipigwe, waganga wapigwe, kuzimu ipigwe, anga lao lipigwe.
Wapigwe. Pigwe. Pigwe. Piga. Piga. Pigwa. Pigwa. Pigwa.
Sema wapigwe. Pepea mikono namna hii, sema Yesu.
Yesu.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkaribishe jirani yako sasa kwenye mkutano. Mshike mkono, mtikise, mwambie karibu kwenye mkutano. Ukimwona amekasirika ujue ni wale wale, na leo kuna kichapo chao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna sehemu moja nilienda kuhubiri, mchungaji mwenyeji akasema hapa tumeshaleta wahubiri wengi. Wengi walikuwa wanahubiri siku moja tu, wanapelekwa wakiwa wagonjwa mahututi. Wengine walikuwa na chapo viboko kwenye jukwaa. Nikamuuliza, kwa hiyo na mimi unanifananisha kama wale? Nikamwambia ngoja dakika 5 uone moto niliobeba. Nikamwambia hakuna fimbo ya kichawi, hakuna nguvu yoyote ya giza. Hii ni namba nyingine. Huyu ni mwanajeshi wa kiroho aliyefuzu mafunzo, ana mamlaka yote, ana silaha zote. Nikamwambia Yesu wa Galilaya yuko ndani yangu, ametulia. Nikapiga kipindi cha kwanza, mapepo yakakimbia, anga likafunguka. Kipindi cha pili magonjwa yakaondoka. Kipindi cha tatu hadi cha mwisho wakamwona Yesu, anga limekamatwa, roho za uchawi zikapigwa, roho za uzinzi zikapigwa, roho za mauti zikapigwa, na leo yuko hapa. Haleluya! Siogope wachawi, hao ni takataka, si kitu chochote. Wachawi ni mbweha, viroboto, kunguni, imela. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikasome neno. Hey, hizi kelele hizi ni sawa na mtoto anapozaliwa, utasikia kelele zinalia, ujue kuna jambo linazaliwa. Kelele za Yesu zinaleta jambo, zinavunja miamba za wachawi. Haleluya. Ngoja nikasome andiko hapa, kasome andiko hapa. Jesus. Jesus, haleluya, haleluya. Kuna ushindani wa miziki eti? Ehe, goja hiyo nyumba itawaponda. Kitabu cha Zaburi sura ya 18 na ule mstari wa 4 hadi wa 5. Yasikilize maneno haya. Zaburi sura ya 18 au Zaburi ya 18 na mstari wa 4 hadi wa 5. Kamba za mauti zilinizunguka.
Nibadilishie mic.
Kwa jina la Yesu. Maiki, tii neno la Bwana na uokoke kwa jina la Yesu. Amen. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Bwana Yesu, ibariki neno hili katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize maandiko haya niliyoyasoma, Zaburi ya 18 ule mstari wa 4 hadi wa 5, tunapata ujumbe au the main message, ujumbe maalum unaitwa kuzishinda kamba za mauti na za kuzimu. Nisikilize, kitabu hiki aliyeandika ni Daudi. Zaburi kuna waandishi mbalimbali waliandika, walishirikiana na Daudi, lakini hii sura ya 18 anatajwa Daudi yeye mwenyewe. Neno Zaburi ni nyimbo zilizovuviwa na Roho Mtakatifu za kumsifu Bwana. Unisikilize, huyu Daudi alikuwa ni mtoto wa familia ya kikuhani. Baba yake alikuwa mchungaji. Katika Agano la Kale mchungaji alikuwa anaitwa kuhani. Agano Jipya ndipo tunaita mchungaji. Unisikilize, huyu mzee Yese alikuwa ni kuhani kweli kweli, aliyefundishwa maisha ya kumjua Mungu, sio wokovu wa legelege, hapana. Yese alimwabudu Mungu bila kulazimishwa na mwanadamu yoyote. Yese alifundisha familia yake yote, watoto wake wote walibeba agano la kikuhani, waliishi maisha matakatifu. Aliwafundisha kujitenga na dhambi, kumwabudu Mungu peke yake, kuomba na kusoma neno la Bwana na kutembea katika njia za wokovu zilizo sahihi. Jamani, sema amen. Haleluya. Huyo mzee Yese akazaa watoto nane, akailea familia kwenye misingi ya wokovu, kwenye mikazo ya ibada. Tofauti na wewe unakuja kwenye mkutano, umeacha watoto wako kule, umeacha familia kule. Nisikilize leo, huyo Daudi alipozaliwa, wakazaliwa kaka zake wakatangulia, yeye akazaliwa akawa mtoto wa mwisho, yani lango la mzalio wa mwisho kwenye familia. Nisikilize, kila mtoto kwenye familia ana maana kubwa kwenye ulimwengu.
Wa roho. Ukiona mtoto ni mlevi sana, ujue hiyo ndiyo nyota ya familia, ujue ndio huyo amebeba mafanikio. Wamemuona wachawi wakamteka, wameharibu baraka zenu zote. Ukiona navuta bangi, anaoaoa wanawake, hajielewi, ni mchafu, ujue ndiye nyota ya familia yenu, ujue ndiye lango la usalama, ujue ndiye jicho la familia yenu. Amekamatwa, mmepoteza ulinzi kwenye familia. Sikiliza nikuletee habari za Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya! Pepea mikono namna hii. Yesu namuona yuko hapa leo. Haleluya! Niendelee nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Huyo Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, kitinda mimba, kwa lugha nyingine kondo la familia, yani lango la mzaliwa wa mwisho. Daudi huyo alimjua baba yake Yese alipokuwa akifunga maombi, Daudi na yeye anaingia kwenye maombi, anaishi maisha mazuri, anavaa nguo nzuri zenye heshima, anasalimia watu kwa maadili na nidhamu. Hakuwa mkorofi, ni kijana mzuri mweupe, ndani yake pako salama na nje pako salama. Huyo Daudi akiwepo pale nyumbani, kaka zake wote wakapelekwa jeshi, wakafundishwa mafunzo ya jeshi, mazoezi yote ya jeshi wakafundishwa. Wengine wote wakawa na maisha mazuri, wakasoma shule, wakapata kazi nzuri, mishahara yao ilikuwa ni mizuri. Sikiliza maneno haya niliyoyasoma. Huyo Daudi akiwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya mzee Yese, Daudi akapewa kazi ya kuchunga kondoo wa baba yake. Daudi akawa anaamka asubuhi, anaenda kuchunga mifugo. Wakati anapoenda anaomba, ananena kwa lugha. Akifika kula anakochunga mifugo, anapiga magoti, anamuomba Mungu anayemwabudu baba yake Yese. Anamtaka Mungu wa majeshi mwenye mamlaka, anayebadilisha siku ya mtu, anayeleta matumaini, anayeleta ulinzi. Huyo Daudi akiwa anapiga magoti, anamwomba Bwana, anapata mamlaka, anapata nguvu za ajabu. Huyo Daudi siku moja akiwa anachunga kondoo wako porini, akashangaa, nasikia kuna sauti ya mnyama inahunguruma hadi wanyama wote wakaanza kutetemeka, kuogopa. Daudi akaangalia mashariki, magharibi, kaskazini, akamuona simba. Simba anahunguruma, akakimbia akaenda akakamata kondoo mmoja, akamkamata akamrusha nyuma, akajipigiza kondoo, akawa anataka kukata roho. Mungu ndani ya Daudi, Bwana wa majeshi akakasirika. Daudi akavikwa uwepo wa ajabu, akavikwa mamlaka, akavikwa ujasiri wa ajabu. Daudi akaruka. Bwana wa majeshi akamwambia, huyu simba lazima afe leo, sio kesho. Haleluya! Nipepepee Yesu makofi namna hii. Simba anahunguruma, sauti ya simba inatisha. Ndivyo ilivyo sauti ya shetani inatisha maisha yako. Magonjwa yanakutisha, mauti inakutisha, mateso yanakutisha. Daudi Hakuogopa sauti ya simba. Tangu Daudi azaliwe hajawahi kupambana simba, wala baba yake Yese hajawahi kupambana simba. Daudi anapambana simba, anapambana simba. Hii wiki yote kuna mambo ambayo wachawi wameharibu, kuna mambo ambayo mapepo yameharibu, kuna mambo ambayo kuzimu imetangaza uharibifu juu yako, lakini nasema kwamba neno linasema yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, aliye mlinzi wa Israeli asiyeuacha Mungu wako usogezwe. Haleluya! Tupungiane mikono namna hii, mchapie huyo Yesu makofi mengi. Haleluya! Magonjwa hapa hayatabaki, yaani kabla sijamaliza kuhubiri hapa, mapepo yote yao yameshaaga zamani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Shika mkono jirani yako, msalimie, mwambie upo rafiki yangu. Ukimwona menuna ujue ni wale wale, antena zinavurugika hapa. Haleluya! Daudi akamsogelea simba, amemkamata kondoo. Daudi hakuwa na jiwe, hakuwa na fimbo, hakuwa na upanga, hakuwa na bunduki. Alikuwa na Bwana wa majeshi, alikuwa na Bwana wa majeshi. Okoka kweli kweli wewe unayenisikiliza hapa, okoka kweli kweli, simama kwenye wokovu kweli kweli, simama kwenye njia ya uzima kweli kweli, jitenge na kila njia mbaya zote, ndipo utamuona Bwana akitenda mambo makubwa, akikulinda, akikutetea, atakuwa ngome kwako, atakuwa mwamba kwako. Haleluya! Daudi akapiga hatua. Walio na Yesu waka hawaogopi, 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 hey, hawaogopi. Daudi akapiga hatua, hasira ya Bwana ikawaka ndani yake. Daudi akamsogelea simba akamkamata. Alipomkamata, mikono ya Daudi ina nguvu kuliko nguvu za simba. Daudi akamkamata kidevu cha simba akamchana. Alipomchana akadondoka pale, simba kafa pale pale. Alipokufa, Daudi akamkamata yule kondoo akamtikisa tikisa, bado ni mzima, akamwombea yule kondoo akapona. Baada ya hapo, Daudi akakusanya mifugo yote, akaomba, akaanza kurudi kuelekea nyumbani kule, huku jamaa ananena kwa lugha, hadi akairudisha zizini, akaifungia iko salama. Daudi usiku huo akiwa anamwabudu Bwana na kumshukuru Bwana aliyemtetea na kumpigania. Sema amen, haleluya. Hey, Mungu aliyemshindia Daudi akampiga simba akamuua. Huyo ukimwabudu katika kweli ukaishi naye, hakuna pepo itakalokuja kuteka maisha yako. Hakuna nguvu za uganga wala uchawi zitakazokuja kuyateka maisha yako. Mungu huyo ana nguvu ya ajabu. Siku moja nilikuwa nahubiri Masumbwe, ibada ya jioni Jumapili, tulikuwa mitaani, nikashangaa mvua ghafla imetanda, wenzangu wakaanza kukimbia. Nikasema tulieni, niwaoneshe Mungu alivyo na nguvu. Nikaisota mvua, wewe mvua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka hapa. Ikaondoka ghafla, jua likawaka, wale waliokuwa nakimbia wakarudi. Nikapiga nikahubiri, wanawake wajawazito wanne walikuwa miezi yao imepitiliza kwenda kujifungua, uchungu ulikuwa haupo. Wakaja pale nikaomba, nilipoomba huo huo usiku, siku hiyo hiyo wakaenda hospitalini wakajifungua salama. Na leo unasema kuna jambo hapa Bwana nataka alitende kwa jina la Yesu ali hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi siku nyingine akaondoka nyumbani, anaelekea kuchunga kondoo za baba yake. Akafika kule kama kawaida, anaomba Daudi, anamtafuta Mungu yule anayemwabudu baba yake, mwenye mamlaka, Mungu wa majeshi ya Israeli. Daudi akiwa anaomba, akashangaa, akasikia kuna sauti ya mnyama, tena ni sauti na hunguruma na tena inatisha. Daudi ndani yake hasira ya Bwana ikawaka. Ilipowaka ndani yake pakaanza kuongea kwamba kuna vita kubwa, lakini huyo anayekuja kupigana na wewe anakufa kama simba ulivyomuua. Daudi akajitia moyo, akainuka. Kijana ni kijana wa mwisho, lakini ndani yake kuna agano la Bwana, lakini ndani yake ni jeshi kubwa la kiroho. Haleluya! Daudi akaangalia hivi, akamuona dubu, nyama ya dubu. Hapa Tanzania wapo, wako nchi za nje huko. Akamwona tena ana nguvu, ana hasira. Dubu ana nguvu kuliko simba na ana hasira kuliko simba, anahunguruma. Hey, yule dubu akapiga hatua, akaenda akakamata kondoo, akamkamata Daudi. Ndani yake pakaanza kuongea, huyo hatamuua huyo kondoo. Daudi akapiga hatua, alikuwa anatembea. Watu walio na mamlaka ya kiroho hata kuongea wanajulikana, hata kutembea wanajulikana, hata kukaa wanajulikana. Ni sawa na mwanajeshi, yani akiwa anatembea anatembea kijeshi kijeshi, akiwa na amekaa amekaa kijeshi kijeshi, akiwa anaongea anaongea kijeshi kijeshi. Ndivyo tulivyo na sisi tunayemjua Yesu Kristo. Mambo ya unyonge unyonge hayapo hapa. Sisi ni watu tuliokombolewa, tuna mamlaka ya ajabu. Nikitembea mapepo yanaondoka, nikiongea vilinge vinalipuliwa. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana hai. Hey, yani kufikia hadi mkutano uishe, kutakuwepo na wainjilisti wataanza kupita kuhubiri mikutano mitaani, wataanza kuhubiri wakimtangaza Yesu. Haleluya! Tupungiane mikono namna hii. Isikilize, Daudi akamkamata dubu. Alipomkamata dubu akampiga, akamnyonga, akamuua. Alipomuua Daudi, msuli wa Daudi una nguvu ya ajabu, miguu ya Daudi ina nguvu ya ajabu. Akamuua dubu. Alipomuua dubu, Daudi akakusanya kondoo wote, wakakusanyika pamoja. Baada ya hapo, Daudi akamshukuru Bwana wa majeshi aliye na nguvu za ajabu, aliye na mamlaka ya ajabu. Nataka nikwambie, Mungu yupo anayewashindia watu vita, vita vya mapepo, vita vya misiba, vita vya mauti, vita vya magonjwa, vita dhidi ya malango ya kuzimu, vita dhidi ya vyama vya wachawi, iwe wageregere, iwe kamchape, iwe wakonikoni, iwe vielinge vingine vyote. Yesu ana nguvu za ajabu. Akitua na haribu, akipiga amepiga, akiokoa ameokoa. Pepea mikono namna hii, makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie upo, unamwelewa mchungaji? Haleluya! Mchapie Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee tusiendelee? Hey, ngoja tuendelee. Hapa ndipo penyewe patamu kabisa. Hapa Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipomuua dubu, akawarudisha mifugo wote nyumbani. Sasa ilikuwa ni vita ya wanyama. Ndivyo ilivyo wachawi. Shetani anatumia simba, wanyama, anatumia dubu, anatumia chui, anatumia majoka. Unaota unakimbizwa na simba, unaota unakimbizwa na dubu, unaota unakimbizwa na chui, unaota unakimbizwa na joka jeusi, joka jekundu, linatema mate, linakukimbiza, mara limekukamata likakung'ata, likakuviringisha, ukashindwa kutoka. Sikiliza wewe, hujamjua huyu Bwana, hujamjua. Leo umjue Bwana leo. Leo ondoke na mamlaka ya ajabu ya Bwana huyu. Ukiokoka Bwana akaingia ndani yako, waje kwa sura ipi watapigwa, waje kwa maumbo yapi watapigwa, waje kwa namna yoyote watapigwa. Wanaoonekana watapigwa, wasioonekana watapigwa, walio karibu watapigwa, walio mbali watapigwa. Sema watapigwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuendelee. Daudi alipo waua wale wanyama wawili, akiwa anaendelea kuomba, anaendelea kumtafuta Bwana, hakuwa dhaifu dhaifu kiroho, alikuwa na mamlaka ya ajabu. Daudi, Mungu wa baba yake alimwelewa, misingi ya imani ya baba yake alielewa. Sikiliza, Israeli ikatokea vita, Wafilisti na wana wa Israeli. Wafilisti wakaanza kuwapiga vita wana wa Israeli. Goliati ndiye anaamrisha majeshi yote, anasimama mbele kulitukana taifa la Israeli na kuwadhihaki. Mfalme Sauli hakuwa na mamlaka ya kupigana na Goliati. Goliati urefu wake ulikuwa ni mikono 6 ya mtu kwenda juu, alikuwa amepaa kwenda juu, lakini alikuwa ni mpana kweli kweli, miguu yake ni minene, mikono yake ni mikubwa, kichwa, macho, shingo ni amenenepa jamaa. Akisimama hivi, wana wa Israeli wanakoswa amani, wanaishiwa amani. Najua yupo adui anayetesa ndoa yako, najua yupo adui anayetesa familia yenu, yupo adui anayetesa ukoo wenu. Ameua watoto, ameua wazazi wako, ameua mme wako, ameua mke wako, ameua uchumi wako, amemaliza elimu. Lakini nakwambia kwamba hata kama afanyaje, msaada wa Bwana umerejea tena. Biblia inasema watapigana nawe, lakini watakushinda, maana Bwana yuko hapa. Haleluya! Hey, kuna mama moja, yani ukoo wao wote wote, kila mwaka unapoingia misiba misiba, mwanzo wa mwaka, mwezi wa kwanza wanazika, mwezi wa sita wanazika, mwezi wa 12 wanazika. Akabaki peke yake, akawa na magonjwa yasiyoisha. Sasa hivi yupo salama, anaishi maeneo ya Kazilamunda pale. Nilimwombea akafunguliwa. Yule mama alikuwa na magonjwa yasiyokuwa na tiba, akienda hospitalini analazwa, mishipa kwenye mikono wamesha choma choma sindano hadi mishipa ikaacha kuonekana. Yaani analazwa siku 7, yuko hospitalini. Baada ya hapo unafuu umepatikana, anarudi nyumbani, hata kubeba ndoo ya maji hawezi, yaani kuinama hivi kuinuka hivi hawezi, hata kusonga ugali hawezi.
Mateso ya ajabu, mateso ya ajabu. Siku moja akaja, alipokuja nikamsikiliza, sema, mchungaji, nimebaki peke yangu hapa, nina magonjwa, nimetoka hospitalini. Na alikuwa ameshachoma sindano ile ya kuongezea ya kupitishia dawa, kanyula alikuwa nayo kanyula mkononi. Naona nikamuuliza, wewe mama, kwa nini kwenye ukoo wenu kuna msiba msiba sana? Nikamwambia kwenye ukoo wenu kuna roho ya uchawi inatoa kafara watu, na wewe upo kwenye kalenda ya mauti. Ninaomba mno mchungaji, mpaka maji ya upako natumia. Kamwambia mambo ya maji ya upako, Yesu akutembea na mambo ya upako hapa, hakutembea na maji ya upako wala sabuni ya upako. Yeye anajitosheleza. Huyo huyo tukumipata, tukilitaja jina lake magonjwa yanavunjika, presha inaondoka, kaza inaondoka. Haleluya! Maana kuna vihubiri leo vimeingilia Injili, vimeingilia Biblia, mastaili ya kuombea ya ovyo ovyo yasiyokuwa na nidhamu. Mara haya, geuka geuka, mara nyosha hivi, anaweka kwenye safu, natoa nyama kwenye safu, nabandika hapa. Utapeli huo. Hakuna injili kama hiyo. Tunamtaka Yesu, tukimtaja kupitia jina lake na neno lake na nguvu za Roho Mtakatifu, mapepo yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, yani kama wapo mitume na manabii, hizo madhabahu ninazilani kwa jina la Yesu, ninazitamkia kuanzia leo, hazitakuwa na nguvu wala mamlaka yoyote kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yule mama nilipomsikiliza nikamwambia, unahitaji Yesu aingilie katikati. Nikamwambia piga magoti. Nikamuuliza swali la mwisho, unamwamini huyu Yesu anaweza kukusaidia? Akasema yule mama, ninaamini mchungaji, nimeteseka sana, yani dawa zimenichosha, sindano zimenichosha, mate yamekuwa ni machungu kila siku dawa, kuna dawa na meza zingine na choma sindano, diripu za kwinini nimeongezewa mno, diripu za maji nimechoka. Nikamwambia piga magoti, nikamsalisha sala ya toba. Alipomaliza pale, nikaomba rehema kwa ajili yake, nikautakasa ulimwengu wa roho, nikaufungua ulimwengu wa roho, nikaanza kuvunja maagano. Wakati navunja maagano, mizimu ya babu yake ikalipuka ndani yake. Yaani mzimu ulipolipuka, nikasema tayari. Yaani mtu akilipuka pepo tayari amepona, tayari amepona. Nikavunja zile roho, nikalivunja agano la mauti, nikakipiga kiringe hicho, nikateketeza kwenye ulimwengu wa roho. Majina yote aliyepewa ya bibi yake nikayakataa, nikafukuza yale mamizimu, roho ya mauti nikaifukuza. Baada ya hapo, yani sura yake ndipo ikarejea sura yake original, nikamwombea. Baada ya hapo akawa amepona, mpaka cha leo ni mzima kabisa. Jamani, Yesu yupo, anaponya, anaponya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza kumwombea nikamwambia nenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, wakati huo yalikuwa ni majira ya kung'oa karanga shambani. Yaani alipofika nyumbani kuweka mizigo yake pale, akachukua ndoo akaenda shambani, akang'oa karanga, akang'oa karanga, akang'oa, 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 akaweka kwenye ndoo. Akaenda nyumbani akachota maji akapeleka bafuni akaoga yeye mwenyewe, wakati alikuwa hawezi kufanya hayo.
Unaona, akapika ugali akampikia mme wake. Mme wake anatoka kazini, anamkuta, hey, mke wangu, hii mbona umekuwa na sura original ya kwako? Yani anatabasamu. Kamwambia nimekutana na mtumishi wa Mungu, ameniombea, vifungo vimeondoka, nimepona tena, sio mgonjwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Bwana wa majeshi anayevunja kamba za mauti, kuzishinda kamba za mauti pamoja na kamba za kuzimu. Maisha yako haijalishi kuna kamba za mauti zimezunguka maisha yako, hatima yako, tunao upanga wa Bwana, tunaye Yesu, tunaye Bwana. Akikata kamba imekatika, akivunja imevunjika. Haleluya! Pepea mikono namna hii, makofi mengi kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hadi leo yule mama yuko salama. Nisikilize, wana wa Israeli wakaingia kwenye vita kali, Wafilisti wakiongozwa na Goliati. Goliati anapita mbele, Wafilisti wako nyuma. Anawaambia wana wa Israeli, kama mna nguvu nichagulieni mtu mmoja tuje tupigane naye. Hey, Sauli hawezi. Daudi kama kawaida yuko kula na chunga kondoo. Ndugu zake, kaka zake ni wanajeshi, lakini ingawa wanajeshi hawamwabudu Mungu wa baba yake Yese. Yaani vyenyewe vinategemea tu, yani elimu, yani bila Mungu vinategemea kuombewa ombewa na baba. Lakini Daudi anamjua Bwana, anaishi na Mungu aliye hai. Kaka zake wote wakina Eliabu, wakina Shamu, wakina Abinadabu hawakuwa na Mungu aliye na nguvu ndani yao, lakini kale ka kijana kanakozarauliwa, kale kamiso kale kamebeba kusudi la kuleta ushindi kwenye taifa la Israeli. Wewe hapo lipo kusudi la Bwana ndani yako. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Wapende wasipende, waloge wasiloge, walie wasilie, wataona unasonga mbele. Waliochimba mashimo watadumbukia wao wenyewe, wanaotangaza mwisho wako watakuona unasonga mbele. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipoambiwa hivyo, Daudi akaja, ameagizwa na baba yake, nenda ukawaone ndugu zako huko wanaendeleaje. Daudi akafika, akalikuta ndipo Goliati limetokea linajitamba. Hey! Daudi ndani yake pakawaka moto, akawauliza wana wa Israeli, kama mtu akijitokeza apigane na huyo Goliati akamua, atapewa nini? Wana wa Israeli wakasema, Sauli alisema atampa mtoto wake aoe na utajiri mwingi, nenda kwa Sauli. Daudi akaenda akafika, akamuuliza Sauli, huyo Goliati kama mtu akijitokeza akampiga akamua, atapewa nini? Sauli akasema, nitampa binti yangu na utajiri mwingi. Daudi akasema, msasizimie mtu yoyote, mimi hapa nipo, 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 nipo. Nataka leo nikwambie yale yaliyoshinda ndugu zako, wewe ukayaondoe kwa jina la Yesu aliye hai. Yaliyopiga familia yenu, wewe ukayapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Daudi aliposema hivyo, Sauli akakangalia, ni kakijana kazuri keupe kekundu. Hey, Wanakaona ni kadogodogo, lakini kana nguvu ya ajabu. Hey, Sauli akatangaza kuna mtu amejitokeza. Kaka zake sasa na Daudi, wakina Eliabu, Abinadabu, wakina Shamu, waliposikia wakamfata Daudi, wakaanza kumsonkola hivi, wakamwambia, wewe umekoswa la kufanya, wewe ni kijana mdogo mdogo, nenda kachunge kondoo huko, ondoka hapa, utawezaje kupigana na hilo lijamaa? Yani lishujaa tangu utotoni, linapigana vita, limeua watu wengi, utawezaje? Daudi akamwambia, nyie kaka zangu nimewakosea nini? Mimi nimewakosea nini? Daudi akawaambia, niacheni. Akaenda kwa Sauli akamwambia, mimi ninaenda kupigana na Goliati. Sikiliza nikwambie, maneno ya watu yasikutishe tishe hapa. Simama na Bwana, okoka, simama kwenye wokovu, utamuona Bwana anatenda makuu, anatenda makuu. Waliokusema maneno mabaya wataona baraka zinakuja. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana ali hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi, Sauli akachukua mavazi ya vita akamvalisha. Hey, Roho Mtakatifu akamwambia Daudi, hapana, vua hayo mavazi hayo, uruhusi kwenda nayo. Hayo ni mavazi tu ya Sauli hayo. Wewe una silaha maalum, una silaha maalum. Hey, Daudi akayavua yote. Alipoyavua Daudi, Roho wa Bwana akamwambia, kamata fimbo, kamata mkoba wa kichungaji, twende kwenye kijito cha maji, kuna mawe matano nimeandaa laini. Daudi akaenda, anatembea kijana, akachukua jiwe la kwanza akaliweka kwenye mkoba wa kichungaji, akachukua la pili, la tatu, la nne, la tano, akayaweka pale. Roho wa Bwana akamwambia, yametosha hayo mawe, sasa twende tukatengeneze kombeo, kombeo, kombeo lile, kombeo lile. Wangapi wanalijua kombeo? Wangapi mnalijua kombeo? Wahaya mnalitaje? Kombeo linaitwaje? Mna Wahaya huku hamujui lile kombeo lile, lile kombeo la kuzungusha hivi. Daudi akatengeneza. Alipomaliza kulitengeneza Daudi, tayari sasa zana za vita zimekamilika. Akaenda kumkabili Goliati. Goliati wakati jamani, pande ana nguvu za ajabu. Daudi alipomtazama hivi, Goliati akamwambia, wewe kijana, wewe leo ninakuwa. Daudi akamwambia, wewe sikiliza, leo nyama yako ninawapa ndege wa angani, nitakupiga, nitakukata kichwa. Yule Goliati akadharau kwa Daudi. Daudi akapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, akalichukua jiwe moja akaliweka kwenye kombeo, akalizungusha kwa jina la Bwana wa majeshi, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaliachilia. Alipoliachilia likasafiri kwa nguvu ya Yesu, likaenda moja kwa moja, likapiga kwenye kipaji cha uso, ubongo wa mbele ukasambuka, ubongo wa kati ukasambuka, ubongo hata ubongo wa nyuma ukasambuka. Goliati akadondoka chini tena kifudifudi pale pale akafa. Daudi akarukaruka, akakimbia, akasimama juu ya Goliati, akaanza kuzunguka kuzunguka hivi, akakamata upanga akakikata kichwa, akabeba kichwa akiwa anatembea. Nikwambie leo upo ushindi kwa jina la Yesu aliye hai, upo ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Pepea mikono namna hii, mshike mkono jirani yako, mwambie habari za sasa hivi rafiki yangu. Hapo ongeza vigelegele na makofi mengi, piga kelele nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee nisiendelee?
Sikiliza habari za Yesu. Daudi anaandika maandiko haya akiwa anamjua Bwana wa majeshi alivyomtetea na kumpigania. Kuna wengine leo wanakutana na kitu kadogo tu, wanaacha wokovu, wanaacha imani. Wewe leo okoka, ukiokoka ukamjua huyu Bwana, ukaishi na Mungu wa majeshi, watajipanga, watapigwa, watakuja kwa njia moja, watapigwa, watatawanyika kwa njia saba. Bwana yupo na nguvu, wataandaa dawa zao, wataenda kupiga ndagu na ramli, lakini Bwana atapiga ramli zao, atapiga ndagu zao. Haleluya! Daudi anaandika maandiko haya, anasema kamba za mauti zimenizunguka, kamba za mauti zimenizunguka, kamba za mauti waga zinayazunguka maisha ya mwanadamu. Kamba za mauti kazi yake ni kuua, kuleta mauti kwa kila kitu unachokifanya, iwe ni biashara, iwe maono, iwe ndoto, iwe ni kilimo, iwe ni elimu, iwe ni shule, iwe ni kitu chochote. Kamba za mauti zikiyazunguka maisha ya mwanadamu, kila kitu unachokianzisha kinakufa. Unaanzisha jambo linakufa. Wewe ni binti mzuri, unataka kuchumbiwa, unapochumbiwa tu chumba unakufa. Wanaenda kutoa mahali, wakati mwingine kijana amepambana, anatoa mahali, wanajiandaa na harusi kama kesho kutwa, wanaenda kwenye harusi, unashangaa kijana amegongwa gari au ameumwa magonjwa ajabu ajabu, amefariki, amekufa. Kamba za mauti zinawaua watu. Sikiliza, Biblia inasema upokeeni upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Tuna upanga wa Roho, tukizikata hizo kamba zinakatika. Hata kama wachawi wamefunga hatima yako, hata kama waganga wamezunguka maisha yako, tuna Bwana anayepiga, tuna Bwana anayevunja. Haleluya! Dada moja alikuwa na mateso mazito sana, magonjwa yasiyoisha, mateso mengi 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 mengi. Siku moja akaona mahubiri haya, mahubiri nayoyahubiri hapa nayarusha kwenye YouTube. Kwa hiyo wale wenye simu za kufukuza shida unaweza kuyapata pale, ukayadownload, ukaweka kwenye flash yako, ukaona sikiliza nyumbani kwako, na namba za simu anaweka ziko pale. Ukiwa na shida masaa yoyote ukipiga utapokelewa na utasikilizwa na utahudumiwa. Hiyo ndo sifa ya kuhani aliyeitwa na Bwana. Ana mamlaka ya kumnyang'anya shetani, ana mamlaka ya kuteka mawindo, ana mamlaka ya kuipiga kuzimu, ana mamlaka ya kuvuruga vikao, ana mamlaka ya kunyang'anya na kurejesha. Haleluya! Yule dada alipoona mahubiri akafuatilia huyu mchungaji anaishi wapi Masumbwe, akaona na namba pale, akapiga. Alipopiga simu nikamwambia, wewe jiandae uje tu kanisani, tutakuombea. Alipoanza kujiandaa, wachawi waliomloga, waliomfunga kamba za mauti kuzimu, wakaanza kusambaza taarifa kwenda kwenye vilinge mbalimbali vya kichawi ili wamzuie, na hata kama akienda kuombewa asifunguliwe, wapambane na anayemwombea. Hawakujua ni nani anayemwendea na ana nguvu zikoje. Yule dada Akaota ndoto amekuja sawa kanisani, tukamwombea, lakini akawa na vita. Asubuhi akajiandaa akaanza kuja. Alipofika nilikuwa na ubiri habari za nguvu za Roho Mtakatifu kwa mwanadamu aliyeokoka. Dakika 5 pepo zikalipuka katikati ya ibada, yani pale hapakukalika. Wakamleta kwenye madhabahu, nikazitesha hizo roho, nikavunja mitandao yote. Nilipoomba nikaona jeshi la wachawi limeamuka kwenye anga na kwenye ardhi. Hapa kwenye anga kuna jeshi la wachawi, lakini na chini kuna mamlaka zake. Nikakamata hilo jeshi nikalitisha, na la chini na la anga nikalitisha. Baadaye nikamwombea, nikayafukuza yale maroho. Baadaye akabaki pale, tukaanza kuomba, tukazikatakata zile kamba zote, tukawanyang'anya wachawi wote, tukawanyang'anya kila kitu. Roho ya mauti tukaifukuza, akafunguliwa. Mkono wake wa kulia ulikuwa ni mzito, kumbe ni baba yake mdogo mchawi alikalia mkono wake, anaendesha mgodi wa dhahabu kupitia nyota ya mtoto wake. Nikampiga, nikafukuza, nikayataka maisha yake, Bwana akayarejesha. Hadi cha leo yuko salama. Waliokuloga watalogeka wao wenyewe, watapigwa wao wenyewe, mateso yatawarudia, misiba itawarudia. Haleluya! Daudi anaandika, anasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Shetani anawafunga watu kamba za kuzimu. Maisha ya mwanadamu kuzimu, kuna kitabu kikubwa cha majina ya watu wote walioko hapa duniani. Kuzimu kuna kitabu kikubwa. Wachawi wanapoenda kukaa kikao kuzimu, wanapoanza kukaa kikao, kile kitabu wanakiita, kinakuja mbele yao, kinafunguka hivi. Kikifunguka hivi, majina ya watu wote ambao hawajaokoka walioko hapa duniani, na hata wengine waliokuwa wameokoka wakaanguka dhambini, majina yao yote yanafunguka pale. Kitabu kile kinaanza kuyataja majina, kinaanza kuyataja majina. Sikiliza wewe ambaye unakataa kuokoka, mtu yoyote akiokoka leo hapa kwenye mkutano, jina lake linafutwa pale pale kuzimu. Ili kuzimu litafutwa, na baada ya kufutwa, kuzimu yote itajua huyu mtu ameshakufa duniani, hayupo, lakini bado uko hai. Usipookoka, jina lako litabaki kwenye kitabu cha kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanapotaka kuwafunga kamba za kuzimu watu, kile kitabu kinaongea majina yote ya watu yanaletwa. Wachawi wanataka wiki hii wanataka, tunataka kuua watu 8. Kifo gani? Magonjwa. Kifo gani? Radi, ajali, magonjwa, presha, kansa, TB. Wanaona yale majina pale. Huyu mama anaishi wapi? Anaishi sehemu. Baba anaishi wapi? Anaishi eneo. Tayari wanayatuma magonjwa, wanaanza kukutesa. Unaenda hospitalini, uko hoi, unateseka, dokta anapambana, hakuna, hakuna, hatimaye unakufa, wanakutoa kafara. Sikiliza leo, koka kamba za kuzimu wanakufunga, Wakisha kufunga unaanza kuteseka. Mitego ya mauti inayakabili maisha yako, inakabili. Unatembea kuna mitego ya mauti, unatembea kuna mitego ya mauti, unatembea kuna mitego ya mauti. Mwingine alienda, aliamka salama, akaenda kazini, baba moja amerudi nyumbani, akaoga maji vizuri, akabadilisha nguo, akatulia, akala chakula, ameenda kulala, akalala mazima. Mtego wa mauti ulitegwa kitandani kwake. Hana Yesu, hana Yesu. Leo okoka, mwambie jirani yako okoka. Haleluya! Mchapie huyu Yesu makofi mengi, pepea mikono namna hii. Unataka niendelee? Tutaendelea kesho. Karibu tuombe hapa. Naomba inuka tuje tuombe. Kamba za mauti tunazishinda tukimpata Yesu. Kamba za kuzimu tunazishinda tukimpata Yesu. Mitego ya mauti haitakukabili tena kwa jina la Yesu, maana Yesu yuko hapa. Wale wanaokimbia ni wale wale. Wewe ukiondoka bila kuombewa kwenye mkutano huu utajuta, na kwambia hizo sauti zote ni za wachawi zinakuita, njoo uombewe. Njoo hapa uombewe. Njoo uombewe. Fundi mitambo, weka kamuziki biti la kuabudu hapo. Kamateni maiki hapo, timu ya kusifu na kuabudu. Njooni tuombe. Njooni tuombe. Inukeni wakina mama hapo. Njooni, wengine mko hapo. Hey, dada wewe njoo hapa na wewe mama. Wewe mama, tangu siku naanza kuhubiri mkutano na kuita hutaki kuja. Haya. Yesu anakupenda. Utanikumbuka. Hey, hapa tunapa na ubiri hapa. Kuna watu mpaka nchi za nje, Australia, wanapiga simu kutaka kuombewa. Wewe nimekuja hapa hapa, una neema. Yaani kukuja hapa kuhubiri, una neema. Njoni wa mama, uko na wasubiria huko. Karibu tuimbe wimbo wa kuabudu wakati watu wanasogea. Tutembee, tutembee, tusogee. Tusogee, tusogee, tusogee. Na nyie akina dada mlioko mlangoni hapo wawili, njoni hapa, njoni tuombe.
Unaweza Baba,
Na hata wengine mlio mbali, ni wakati wa maombi.
hakuna
Unaweza ukafunga duka lako ama una kazi yoyote, yache hiyo kazi, njoo hapa tuombe.
Baba,
Tuinue mikono kwa Bwana.
hakuna kama unaweza,
Imba huo wimbo.
weza Baba,
Unaweza, hakuna kama wewe.
Baba unaweza, Baba unaweza,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza,
Kwa ajili ya neno lake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa wote waliosikia neno lako. Asante, wewe ni Bwana wa majeshi uliyemtumia Daudi kuwaua wanyama wote wawili. Alimpiga simba na dubu akawaua, akampiga na Goliati. Asante, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana. Ninakutaja wewe, jina lako linapita majina yote. Kwa jina hilo tunapata uzima, kwa jina hilo kazi za mapepo zinahukumiwa, na kwa jina hilo, kwa jina la Yesu Kristo ninalitaja mahali hapa, ninauteka ulimwengu wa roho, na nyang'anya mamlaka za wachawi, na nyang'anya zana za wachawi, na nyang'anya kila nguvu yoyote katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu naligeuza kuwa radi ya Bwana, naligeuza kuwa radi kwenye ulimwengu wa roho, naligeuza kuwa upanga wa moto, naligeuza kuwa maji yenye moto, naligeuza kuwa damu ya Yesu, naligeuza kuwa damu ya Yesu, naligeuza kuwa moto kwenye ulimwengu wa roho. Ninateka mamlaka zote za giza, nguvu zote za mateso, kamba za mauti, kamba za uovu, kamba za kuzimu, mitego ya mauti, kalenda za kichawi, nguvu za mauti, mateka ya shetani, mawendo ya shetani, mapango ya shetani, majabali ya shetani, mageti ya shetani, magereza, mashimo, ninayataka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza ushindi kwa ajili ya watu hawa, kila mtu yoyote. Natangaza aliyoko hapa, aliyepangiwa kulogwa, aliyepangiwa kufa, aliyepangiwa kufukuzwa kazini, kufukuzwa kwenye ndoa, ninaiamuru hiyo roho kwa jina la Yesu, ninaiapesha milele, ninaiapesha kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mauti na jeneza hilo lililoandaliwa kwa jina la Yesu, ninaliamuru mara saba liwarudie wao wenyewe. Hiyo ajali iliyoandaliwa ninaiamuru iwarudie wao wenyewe. Hiyo ajali iliyoandaliwa, hilo pepo lililoingia ndani yako, iliyosomewa rubadili, iliyosomewa falaki, iliyosomewa dua, majini maruhani, majini mahaba, katika kamba za uovu zinakatwa, kamba za uovu zinakatwa. Wekeni pembeni huyo, inueni mikono yenu, tulieni. Namuona Bwana yuko hapa. Hizo kamba za uovu zinakatwa, kamba za uovu zinakatwa. Nakwambia walikufunga kamba za mauti. Hata wamama sogeni hapa, kuna wazi hapa, sogeni na nyewe wakina baba tusogee hapa, tusogee. Yaani usiogope, Yesu yuko hapa. Waliokufunga kamba, ni muda wa kamba hizo kukatika. Hawatakula, hawatakula nyama wewe, hawatakuua. Hizo ladha zote, hivyo vioo vya kichawi vilivyoyamulika maisha yako, wanatuma ajali, wanatuma mapepo, wanayasomea rubadili, wanayatolea sadaka za damu, wameapa kiapo kwa ajili ya maisha yako, wameapa kuua ndoa yako, wameapa kukuondoa kwenye ndoa, wameapa kuyaharibu maisha yako, lakini nasimama kinyume na viapo vyote na vitengwa
Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, tulieni, maiki isimame, isikike moja tu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaongea na hiyo roho, wale ambao wachungaji, mzunguke, mzunguke watu hawa, tulia tu hapo hapa dakika chache. Naongea na hizo roho, naongea na hiyo roho ya mauti, naongea na hizo kamba. Majini imejigeuza kuwa kamba, mizimu imejigeuza kuwa kamba, majoka Na naziona hizi kamba, naziona hizo kamba kwa mama hapo, naziona hizo kamba kwa baba hapo. Ndio, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika, hizo kamba kwenye tumbo zinaua watoto, zinaua watoto. Hizo kamba zinapigwa, hizo zinapigwa, hizo kamba zinapigwa, hizo kamba zinapigwa. Naziona kamba zinakatika, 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 zinakatika. Ndio, zinakatika hizo kamba. Tulia tu hapa. Sinamwona yuko hapa, namwona yuko hapa. Wamekufunga kuzimu, wamekufunga kuzimu, wamekufunga kuzimu. Naona mtandao wa wachawi, naona mtandao wa wachawi wanayataja majina yako. Ninaamuru moto wa Bwana wafuate, naamuru moto wa Bwana, naamuru moto wa Bwana. Hizo kamba za kuzimu, hizo kamba za mauti, hizo kamba za uovu. Haya, hiyo kamba inakatika, hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinapigwa, zinapigwa hapo hapo, zinapigwa hapo, zinapigwa hapo, zinapigwa, zinapigwa, zinapigwa kwa jina la Yesu, zinakatwa, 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 zinakatwa kwenye kitovu, kwenye kamba, kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye miguu, zinakatika, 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 katika, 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 pasuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kalenda ya mauti, kila kalenda ya mauti, naongea na mtu aliyepangiwa kalenda hapa, kalenda ya mauti, kalenda ya mauti, kwa jina la Yesu. Naongea na hiyo kalenda, nashindana na hizo nguvu, nashindana na hizo falme, nageuka kuwa mwali wa moto, nageuka kuwa mwali wa moto, nazikata hizo kalenda za kichawi, nazikata, nazikata, nazikata kamba za uovu, kamba za mauti, kamba za magonjwa, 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 katika, katika, katika. Weka mkono juu ya huyo dada huyo, hapo hapo, weka mkono. Bado kuna pepo naziona, bado kuna pepo. Na hizo heleni mzitoe hizo, hizo heleni zina majini, hizo heleni zina majini. Unaona hizo heleni zina majini. Mwanamke aliyejaa Roho Mtakatifu akamsaidia kuchomoa hizo heleni. Chomoa, unaona, unaona zina majini hizo. Wewe mama, wewe mama, wewe nenda ukachomoe hizo. Fumbeni macho, wengine tulieni. Hizo heleni zina maagano ya majini hizo, mnayanunua tu, hamyajui hayo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Wote mlio mnyiwa kina mama hapo hapo hapa, songeni hapa. Tulieni niwaombee hapa, tulieni niwaombee. Weka mkono juu ya mama huyu. Uti wa mgongo unauma hapo, kemea. Kuna kifungo hapo, kuna kifungo uti wa mgongo hapo, naona kuna tatizo, kuna kamba za mauti hizo, kuna kamba za mauti, kuna kamba za mauti. Wewe ulioko hapa, ninapoomba popote unaposikia panauma, gusa. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa. Kamba za mauti zinakatika, kamba za kuzimu zinakatika, zinakatika, zinakatika. Nagiza upanga, nagiza upanga, nagiza upanga, nazifata hizo kamba, nazifata hizo kamba, nazikata kwa jina la Yesu, nazikata kwa jina la Yesu, nazikata kwa jina la Yesu, nawafyeka, nawafyeka wachawi wote waliokufunga kuzimu, beria za kuzimu, ngome za kuzimu, mageti ya kuzimu, geti la kwanza, geti la pili, na ya giza yote, pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya mauti, Sikia neno la Bwana tayari hapo, hiyo roho inapigwa, inapigwa hiyo, inapigwa hiyo, inapigwa hiyo, inapigwa hiyo kwa jina la Yesu. Piga, achia kichwa cha mama huyo, achia kichwa, achia akili, achia ufahamu, napiga kwa jina la Yesu aliye hai, napiga, napiga hiyo madhabahu hiyo, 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 napanda moto, napanda moto, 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 toka, toka, agiza moto. Yoyote aliyechukua picha yako, yoyote anayekuloga kutumia picha, yoyote anayekuloga kupitia picha yako, natuma moto kwenye hiyo picha, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Aliyechukua nguo, aliyechota udongo wa nyayo, nageuza moto, moto, fire, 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 kwa jina la Yesu. Natamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wewe pepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuwapesha na iya pesa roho ya magonjwa taka kwa jina la Yesu. Ukiwa umetulia hapo, shusha mikono yako ukiwa umefunga macho. Kama uko hapa umenisikiliza jinsi nilivyohubiri, unataka kuokoka, kumwamini huyu Yesu akusaidie, naomba nyosha mkono wako nikuombee pale pale uliposimama. Nyosha mkono wako. Wale wanaotaka kuokoka, nyosha mkono wako, usiogope. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Tamka maneno haya, sema: asante Bwana Yesu, nimekusikia, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda, yafute makosa yangu na dhambi zangu zote kwenye kitabu cha kuzimu, uiandike majina yangu yote kwenye kitabu cha uzima wa milele, na kukataa shetani na mateso yako kwa jina la Yesu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu, amen. Tulia sasa nikamwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa waliokata shauri. Naomba Bwana uwapokee na uwatakase, uwasamehe, wasafishe kwa damu yako, takasa maisha yao na hatima zao katika jina la Yesu Kristo, amen. Inua watu wote tuinue mikono nikaombee maombi ya ulinzi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu hawa walioinua mikono yao. Imeandikwa, kila silaha itakaofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa. Imeandikwa na kadhalika, laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Na waombea ulinzi watu hawa, na wafunika damu ya Yesu, na wazingira kwa moto lao, hatima zao, nyota zao, ndoto zao, maisha yao, na yafunika kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu natangaza kutengwa mbali na roho za uchawi, na roho za magonjwa, na roho za mauti, ndoto mbaya, uharibifu, mateso, magonjwa, katika jina la Yesu ninayashusha kuzimu. Natangaza ushindi kwa ajili ya watu hawa, haki zao zilizoharibiwa, hatima zao zilizopindishwa, natangaza achia shetani, achia kwa jina la Yesu.
Na waombea ushindi watu hawa, maisha yao yaliyoharibiwa, natangaza kukombolewa, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu iwatawale sasa, naachilia moto wa Roho Mtakatifu uwafunike watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uli hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, walinde watu hawa, watetee katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Piga makofi mengi, pepea mikono namna hii, sema kamba za mauti bye bye, kamba za kuzimu bye bye, mitego ya mauti bye bye, sema bye bye, magonjwa bye bye, mauti bye bye, laana bye bye. Piga makofi. Amen. Bwana wabariki kwa jina la Yesu. Karibuni kesho kwenye ibada asubuhi pale kanisani pale. Mchungaji mwenyeji karibu, tawakaribisha wewe mwenyewe. Karibu.